Hii ni Fad Media kwa habari motomoto, burudani pia michezo. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumeziachilia.
Na mtazamaji wa Fad Media, nipo katika mitaa ya Bulale nazungumza na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba. Na mbele yangu nakutana na mmoja kati ya wadau wakubwa wa Simba. Utakwenda kumsikia yeye mwenyewe anaitwa nani na utakwenda kumfahamu vizuri. Bana, mambo vipi?
Bwana safi, mambo vipi?
Fresh fresh. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Philbert Kabago, ni katibu wa Simba mkoa wa Mwanza.
Bwana Philbert Kabago, wewe ni katibu wa Simba mkoa wa Mwanza. Kuelekea mechi ya leo, nini mtazamo wako ni upi kuelekea mechi hii?
Naweza nikasema kwamba katika mechi hii tuko vizuri ukilinganisha na mechi iliyopita. Mechi iliyopita nafikiri kilichopelekea si kuweza kupoteza mchezo, inawezekana nikasema kwamba kocha kutokana na ugeni wa dabi ndio ulivuruga matokeo. Alifanya sabu kipindi cha pili ambaye aliweza kugharimu Yanga akaweza kusawazisha goli na kuongeza goli la pili, lakini nafikiri katika mchezo huu wa leo tutakuwa makini kuhakikisha kwamba yale makosa yaliyotokea katika mchezo uliopita tusiweze kuyafanya tena. Kikubwa tuibuke na pointi tatu muhimu.
Wadau mbalimbali wanasema kwamba Simba anaingia kama underdog kwenye mechi hii ya leo kutokana na matokeo ya mechi kadhaa za nyuma. Pengine nini kinakupa jeuri siku ya hii leo kuona kwamba mnaenda kushinda hii mechi?
Unaweza ukatazama kwamba mechi zilizopita ulikuwa unakwenda kucheza labda una majeruhi wa kikosi cha kwanza kama kuanzia wachezaji watano, sita mpaka saba, lakini kitazama leo unakwenda kucheza nilikuwa na majeruhi wawili tu na nilikuwa na wachezaji ambao nimewasajili na tayari wamekwisha fiti katika mfumo. Na angalia pia rekodi ambayo nimeifanya katika upande wa michuano ya kimataifa, nimefanya vizuri sana, nimeshinda ugenini, nimeshinda nyumbani, nimefika hatua ya makundi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba na kikosi kizuri ambacho mwisho wa siku kwamba msimu hapa anahitaji ubingwa, na ili upate ubingwa lazima wafunge wakubwa wenzio. Mkubwa mwenzangu katika ligi hii ni labda Yanga na Azam. Kwa hiyo mwisho wa siku naanza kwa kumfunga Yanga siku ya leo kuhakikisha kabisa nakwambia kwamba nimekuja kutetea ubingwa wangu niliokuwa nao kwa kipindi chote cha misimu minne.
Pengine kwa utabiri wako, mnakwenda kushinda ngapi leo na nani anakwenda kufunga?
Pointi tatu itakuwa muhimu, lakini nahisi kama tunapiga goli mbili, kuna mtu anaitwa MP Fili lazima atatupia. Fili lazima atupie kambani.
Wito wako nini labda kwa wanasimba wengine ambao wamejitokeza pengine wanakutazama hivi kuelekea mechi hii ya leo?
Huwa tunajitokeza na watu tunapiga shangwe mwanzo mwisho. Kwa hiyo kikubwa dakika 90 zote za mchezo tuwe nyuma kwa ajili ya kuwashangilia wachezaji wetu, tukiamini kabisa kwamba siku ya leo anakwenda kutupa furaha. Kitazama unapomzungumzia Mayele, kwanza Mayele ana historia ya kumfunga Simba katika ligi. Amemfunga katika FA na ngao ya jamii. Nikija kwenye ligi hajatufunga. Naangalia ngao ya jamii alipata wepesi wa kutupia goli baada ya sabu iliyofanyika kumtoa Kanuti Mkude pale katikati paka Pwaya. Leo natazama kwamba ukuta unaimarika, yuko Joshua Onyango, yuko Inonga, mbele yao yuko Kanuti, yuko Mzamiru, hana pa kupitia. Akirudi pembeni kuna Mwenda, akirudi mbavu nyingine kuna Mohamed Hussein. Kwa hiyo nachoweza nikasema kwamba leo hakuna kutetema. Leo tunapiga saluti Simba.
Pengine wewe kama mdau wa Simba, hebu nipangie kikosi chako ambacho unahisi kinakwenda kuikanyaga Yanga siku ya hii leo.
Leo golini ni Aishi Manula, beki wa kulia anacheza Israel Patrick Mwenda, namba 3 anacheza Mohamed Hussein, namba 4 Joshua Onyango, sentafu Inonga, namba 6 anacheza Kanuti, namba 7 anacheza Kibu Dennis, alafu namba 8 anacheza Mzamiru Yasin, namba 9 anacheza Moses Phiri, namba 10 Chama na 11 anacheza Okra Magic.
Kwa hiyo hicho ndio kikosi cha mauaji ambacho wewe unajitapa nacho siku ya hii leo, si ndio?
Yes, ndio kikosi cha mauaji.
Nini kinakuaminisha?
Naamini kwa sababu ni kikosi kizuri na mara nyingi wanasema timu ya ushindi huwa haibadiliki. Kila wakicheza hivyo wamekuwa wakipata matokeo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ndio kikosi cha ushindi na ndio kikosi kitakayoenda kuanza.
Na mtazamaji wa Fad Media, umemsikia mwenyewe akijitapa kweli kweli kwamba wanakwenda kushinda mechi hii leo.